Katika nchi nyingi zilizo kwenye ukanda wa bahari, maeneo ya pwani na bahari ni moja ya vivutio vikuu vya shughuli za utalii, kukiwa na mandhari mazuri ya fukwe na kuwepo kwa vivutio kama viumbe hai ndani ya bahari na kuwa eneo muhimu kwa biashara ya utalii. Hata hivyo, nchi za Afrika zinaelezwa kuwa bado hazijawekeza vya kutosha katika eneo hilo licha ya kuwa na maeneo makubwa ya fukwe. Katika kongamano la tano kuhusu utalii wa fukwe na bahari linalofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania, wanazuoni kutoka nchi mbalimbali barani Afrika wanajadili namna nchi hizo zitakuwa kukuza utalii na ufukwe na bahari, kuhusu wakiainisha mambo muhimu ya kujumuisha katika sera za nchi kuhusu aina hii ya utalii. Na kwanza kupitia tafiti za wanazuoni hawa, matarajio ya kukuza eneo hilo yakiwa ni makubwa.
Niseme tu kwamba sasa huduma hizi tunadhani zikijikita zaidi katika maeneo haya bidhaa zinazotokana na ufukweni na zinazotokana na bahari, tuna nafasi ya kufanya vizuri kuliko hapo nyuma.
Kuna uharibifu mkubwa sana unaendelea kwenye eneo la mikoko. Kuna wavunaji haramu, kuna wavunaji haramu wa mbao, kuna wa miti ya hizi poles, kuna wengine wanakata tu kwa ajili ya kuchoma mkaa. Sasa unakuta kwamba wanaharibu ile ekolojia ambayo ilikuwepo, ile asili.
Ni mchango wa sekta ya utalii kwa nchi za Afrika ni mkubwa, ambapo baadhi ya nchi kama Tanzania, sekta hiyo inaongozwa kwa kuingiza fedha za kigeni kwa asilimia 25 na kufanya mchango wake kupita pato la taifa kufikia asilimia 17. Na sasa tuingie katika habari kwa muhtasari.